Kwengineko, jamii za wafugaji kutoka Turkana, Kenya na Kaabong, Kotido huko Uganda zimehimizwa kusitisha mizozo na kushirikiana katika matumizi ya rasilimali chache kama vile maji na lishe ya mifugo. Katika juhudi za kutafuta suluhu ya kudumu kuhusu changamoto hizi, viongozi na mashirika kutoka Uganda na Kenya wamekutana mpakani kujadili jinsi jamii hizi zitaishi kwa amani licha ya mabadiliko ya tabia nchi. Mwanahabari wetu Victor Ngaruiya ana uketo wa taarifa hii.
Ni mkutano wa mpakani wa Uganda na Kenya uliowaleta pamoja viongozi na wadau kutoka nchi hizi mbili ili kujadili athari za mabadiliko ya tabia nchi kwa jamii za wafugaji. Mabadiliko ya tabia nchi katika maeneo ya Turkana Kenya na Kaabong Kotido huko Uganda yamechochea mizozo kati ya jamii za wafugaji, kila mmoja akiwa amelenga rasilimali chache za maji na lishe ya mifugo.
Because of climate change, we have gotten reduced pasture levels and the water amounts have also reduced. And because of that, equally, issues of diseases have increased and depleting the livestock levels. And because of that, this has promoted some of the criminals within the two neighboring communities to look for unlawful ways of acquiring livestock.
Mkurugenzi wa shirika la kuwatetea wanawake la Nakere, Jessica Tata, alipendekeza kuanzishwa kwa taasisi za umoja kama vile shule, hospitali na masoko ili kuboresha uhusiano wa jamii hizi za wafugaji.
One, we should have schools. Two, a market that combines us. Three, we should have a joint vaccination. And then four, we coexist, the two women. We should have a project on climate change.
Viongozi kutoka Kaabong na Kotido nchini Uganda pamoja na wale wa Turkana Kenya walisema kuwa wanaendelea kubuni mbinu za kusaidia jamii hizi za wafugaji kukabiliana na changamoto za tabia nchi ambazo zimechochea migogoro.
The government of Uganda issued an executive order some time back. We have had meetings as leaders. We have agreed on certain basic principles that we think our people should comply with in order for them to be able to track the natural resources in order to sustain their livestock.
As pastoral community, we need one another. We cannot survive without one another because at one time or the other, we depend on natural resources that have to be shared. And sharing of these resources depends on how people coexist and correlate.
Huku mabadiliko ya tabia nchi yakiendelea kuathiri jamii hizi za wafugaji, viongozi na wadau kutoka Kenya na Uganda wanatumai kuwa jamii hizi zitashirikiana kwa matumizi ya rasilimali chache. Victor Ngaruiya, NTV.